Mtazamaji wangu, tumerudi tena kipindi hewani Msanii na Mashabiki. Na sasa hivi basi ni kile kipengele cha kwenda kumuuliza maswali ya kiafya. Kama ulikuwa ufahamu kuhusiana na TV hii ya Tabibu, Tabibu ni TV ambayo ni ya kipekee kabisa. Sisi tunawajali wateja wetu mpaka katika swala zima la kinga, tiba na lishe. Banana, wewe unatumia chakula gani sana ambacho unapenda?
Napenda mboga za majani,
Kwa mfano mboga gani?
brokoli, mchicha kidogo, makabichi, you know what I'm saying?
Broccoli.
Samaki. Yes.
Samaki sio mboga ya majani.
I know, yani napenda mboga za majani na samaki, yes, seafood.
Na samaki, okay.
Na mimi sio mtu wa red meat, yes. No. I'm a rasta.
Unapenda sana.
See, I'm a rasta.
I can see. Unafahamu faida za mboga za majani katika mwili?
Yeah, yes, inasaidia.
Unaweza ukataja faida.
Inaongeza damu, inaongeza vitamins, ni kinga, thabiti na madhubuti katika mwili wa binadamu. Yeah.
Ni kweli. Kwa siku unatumia maji lita ngapi?
Kwa siku sasa mimi nakunywa maji mengi sana. Yaani kwanza gari yangu pale ukiingia hapa kuna maji. Smash ndio mzee Zola anasema wewe au kunywa maji tu basi mtenge. So yes sir. Nakunywa maji mengi sana. Kwa sababu pia maji pia ni dawa ya uimbaji pia. Yanakufanya una relax, mwili unakuwa umetulia. Zaidi ya lita 5 nakunywa. Usiku mimi nakunywa maji zile chupa kubwa mbili. So yes, I'm drinking a lot of water.
Na mtazamaji wangu nyake kuwa faida nyingine ya maji katika mwili inafanya ngozi na kuwa smooth na kupendeza zaidi. Yeah, you can see.
Ila so ile ya mengine
Hamna, kidogo iko vizuri.
ile ingine ile hatari ile.
Banana, wewe umekuwa umefanya collab na Peter.
Yeah.
Lakini ukiangalia ndugu yangu naona kidogo vitambi.
Na Wanyamwezi.
Fashion na?
No, so fashion. Unajua ile chapita ile tenga ile. Kitu kimoja kwanza cha kwanza like kufanya mazoezi, metabolism nzuri na ushauriwi uwe obese na muangalie height yako na weight yako viendane.
Ni kweli.
Yes. Lakini sasa hivi unaona kama nimepungua kidogo. Na sasa hivi sikuwa hivi, unaona hizi biceps hizi hazikuwepo hizi juu. But hizi hapa bado.
Okay. Kwa unaenda gym au unafanya tu mazoezi nyumbani?
Yeah. Nafahamu. Gym sio lazima kwenda gym. Labda gym kwa sababu ya company na kupiga picha za kupost Instagram. Hizo za kwa labda katika miezi mitatu ya mazoezi unaweza kwenda gym wiki mbili tatu kwa ajili ya picha picha tu za kupost, lakini kama mazoezi ya mtu Mnyamwezi.
Okay.
Uwanja wangu wenyewe uwanja wa mpira.
Mshauri Peter Msechu kuhusiana na kitambi.
Peter Msechu yule Baba Levo anajuana. Baba Levo tokea juana anamsaidia sana Peter Msechu kitambi kiongezeke.
Okay. Unapendelea kula ugali?
Ugali watu sana.
Sio sana.
Sio sana.
Okay. Chakula gani ambacho unapenda wewe?
Mimi napenda seafood, potatoes, nini kama hivyo kidogo. Yeah.
Okay. Okay. Je, unawashauri nini wale watu ambao hawafanyi mazoezi wanakaa tu?
Mazoezi ni afya na walimu wa mazoezi wanasema kitu kimoja. Nishakuwa na mwalimu wangu mmoja. Nishafanya karate pia kidogo hivi, vizuri. Akasema kitu kimoja, ni vyema kufanya mazoezi wakati uko na afya, sio kufanya mazoezi kwa sababu unaumwa, unaambiwa sasa unafanya mazoezi kwa ajili unaumwa. Na wanakuambia wana filosofa za mazoezi kwamba usingizi wa mtu anayefanya mazoezi ni usingizi mzuri na usingizi mtamu sana. Huwezi ukaota kwamba kuna mtu sijui anarukaruka chumbani kwako. Hiyo ni usingizi wa mtu mvivu. Yaani unakuwa umelala hujachoka, unakujiendekeza. Kwa kufanya mazoezi, ukilala unakuwa umelala vizuri. Yes.
Okay. Basi mtazamaji, nashukuru sana.
Wewe unafanya mazoezi lakini?
Mimi nitakwambia tukitoka kwenye kipindi.
Kwa hiyo lato ni
Mtazamaji, asante sana kuendelea kuangalia Tabibu TV. Twende mapumziko.
nani alinidanganya mjini kuna maisha, tangu mimi nimefika, tabu hazitaki kuisha. Nani alinidanganya mjini kuna maisha, tangu mimi nimefika, shida hazitaki kuisha. Nakumbuka magimbi, mihogo ya kuchoma, samaki wa ziwani, vibaka vilonona. Nimefika mjini, cha moto nakiona, kazi sipati, sina ofisi. Nani alinidanganya mjini kuna maisha, tangu mimi nimefika, Tabu hazitaki kuisha. Pole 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 pole.
Hey, jamani, mliokuwa nje ya studio hamfaidi, ila tuliokopo ndani tunapata raha. Banana ni msanii, Banana ni mwanamuziki.
Yaka yaka.
Sifa yake acha tutumpe.
Asante, shukrani.
Yeah. Tunarudi kwako wewe.
Yeah.
Naamini kabisa umefurahi sana kufahamiana na shabiki wako hapo.
Yeah. My brother. Mdau, balozi.
Yeah.
Ndio balozi wa Big Band.
Na unaongeleaje wewe kama hiki kipindi?
Kwanza kipindi kizuri, tunapata fursa kama hivi ya kukutana na wadau wetu kama hivi mshabiki.
Yeah.
Na inapendeza kwa sababu sio maswali yote kama ya mwandishi wa habari au mtangazaji ambaye ni professional unaweza kuniuliza. Unauliza maswali ambayo ya msingi, lakini huyu ni moja kwa moja anatoka katika jamii ambayo inatutazama, na kuna maswali mengine hapa kauliza kwake, kuna mengine washikaji zake pia ambao wanamuuliza yeye kama mdau wangu.
Ni kweli.
Kwa hiyo nimefurahi na endeleeni vivyo hivyo vivi hivi.
Okay, asante sana, shukrani.
Yeah.
Banana, lengo la kukutanisha na shabiki wako si tu mnaonana, mnapiga story, mnakutana. Kipindi hiki tunataka shabiki mpaka akaja kukaa hapo lazima kuletee zawadi.
Bana, da. Okay. Hata kesho mkitaka nije tena haina noma, nitawahi. Leo kufanya kipindi hata kama kwa siku 7 nikahudhuria vyote. Sababu mashabiki wengi kama mara mwisho nimecheck na mashabiki 700.
Okay.
Ndio kawaisha mwanangu, noma.
Kwa hiyo hapa ana zawadi yako.
Ah, okay. Sawa mwanangu, nipo nasubiri zawadi.
Okay.
Yeah, I say
Ah, mwanangu shabiki ametisha sasa.
nasema kama mshabiki sasa nilijifikiria akasema sasa ningeenda kukutana na ndugu yangu kule, dada alivyo ni approach nikamwambia bwana, alivyo ni approach alivyonifuata kwamba
Yeah. Dada alikuwa approach yule. Alikuwa approach kwa mwanangu, approach Mnyamwezi.
No, no, no.
Eh?
Sijamuapproach. Yaani baada ya kuniambia kwamba nataka kukutana na wewe.
Sawa, si ndio ukamapproach hapo?
Yes, of course.
Wao alipokuwa approach ukakubali.
nikamwambia ni
Banana cha kusingia.
tuendelee, lakini issue ni kwamba nikafikia kwamba nikutafutie kitu fulani kidogo kidogo ambayo at least kwamba siku nyingine ukipita unasema bwana, bwana hii kitu ujue na shabiki yangu mmoja
Yeah.
Nilikipata.
nilikutana naye Tabibu pale bwana alinipa kitu kikali kama hiki.
Yeah.
Pita pita zangu mimi nikatafuta kizawadi kidogo, naomba nikukabidhi kama mshabiki.
Naam, naam.
Hii ni kuonyesha upendo,
Na itakuwa vizuri ukitoa tu.
Eh?
ni kuonyesha upendo,
Yeah.
Ah.
ni shati
Bana.
Na ni jipya kabisa.
jipya kabisa.
Hatari. Shemizi inaitwa. Ay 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 ay.
Na nitamani nikupe na receipt
Ila na kitambi
Ah,
lakini
iko itaingia kweli?
usijali. Eh?
Na iko kitambi itakuwa.
Ah, Kinyamwezi, Kinyamwezi, Kinyamwezi.
Ikita.
Nimeshamtazama sasa.
Acha hatari, hatari. Jamaa toka nimekuchukua duka langu sana naenda kumwaga. Nishamuona. Ah, yo, yo. Ah! Oh, yeah, look good, eh. Alafu kuna mwaliko fulani baada ya hapa nafikiri nitapiga hiyo.
Oh wow.
Hallelujah. Ah, ba asante sana. Asante sana. Thank you my brother. God bless you. Oh yeah.
Mtazamaji, kama unavyojionea basi, wakati huu ni ule wakati wa Banana kupokea zawadi kutoka kwa shabiki wake. Naamini kabisa amefurahia sana, lakini hakujua kama katika kipindi hiki tunawapa zawadi wasanii wetu.
Sana sana.
Usipompenda msanii wako utampenda nani?
Yes.
Sasa hivi basi kinachofuata ni kile kipengele cha kwenda kusoma maoni kutoka kwa mashabiki wengine. Anayekuja studio ni shabiki mmoja, lakini kuna mashabiki wengi sana wa Banana Zoro ambao wana maoni tofauti tofauti kutoka kwao. Naomba tena tukasikize maoni. Tumerudi tena mtazamaji wangu. Sasa hivi ni ule wakati wa kwenda kusoma maoni mbalimbali kutoka kwa mashabiki wa Banana Zoro. Ndani ya studio tuna shabiki mmoja, lakini ukumbuke kuwa Banana na mashabiki wengi sana. Kwa hiyo nitaenda kusoma maoni ambayo wewe shabiki wa Banana umenitumia. Kwa kwanza naanza na Dino Mori hapa. Anasema, bro, nakukubali sana, umepotea sana. Tatizo ni nini? Anakuuliza huyu.
Ya, tupo na vitu vizuri vinakuja.
Okay, anakuambia hauna track mpya, anaitwa Silas huyu.
Ya track mpya ipo napita msechu inaitwa Mama, na unaweza ukatembelea katika www.bananazoro.com kwa taarifa zaidi. Thank you.
Okay, hapa kuna Romeo King anasema unaimba mziki wa aina gani?
Bwana Romeo King, muziki unaoimba mimi ni muziki ambao muziki wa dunia, world music, afro pop, na sana sana naimba feeling. Kwa maana kwamba idea inayokuja, ikija R&B hewala, ikija reggae safi, ikija rumba safi. Ndio uzuri wa kujifunza Kazi kama kazi.
Kwa ni mchanganyiko.
Yeah.
Okay. Anakuambia mbona sasa hivi huyu Roman King anakuambia mbona sasa hivi unapenda sana kushirikishwa kuliko kutoa nyimbo zako, tumekumisi.
Oh yeah, asante sana. Hilo tunalifanyia kazi. I miss you too.
Anaitwa Jimson huyu anakuambia mbona umepotea? Maswali ni yale yale. Madogo tumekumisi sana.
Oh yeah, inshallah, inshallah. I'll be back. I'm here.
Okay, Wilbert na hisi utakuwa umejibiwa na ameuliza hivyo hivyo. Mbona umepotea? Sasa hapa kuna shabiki wako anaitwa Adeta Paul. Huyu kama amekudisi hivi. Anakuambia wewe ni handsome, sipendi muonekano wako na bleach.
Oh.
Unajaribu.
Asante, basi black.
Nadhani nimelipata jibu hilo. Huyu anaitwa Nasir Amani anakuambia wewe ni mtu hatari, sauti adimu, unajua sana.
Oh yeah, oh yeah. Thank you.
Kuna mmoja anaitwa Davison Anton anasema anapenda kazi zako ila unamuuzi upo kimya sana.
Bwana Dev sana. Tunalifanyia hilo kazi na sikiza track mpya sasa hivi unaweza ku download. Inaitwa Mama featuring Peter, I mean Mama collaboration with Peter Msechu. Yeah, bonge la track, bonge la kazi, yes. Miziki mizuri inakuja. Naendelea ku request katika ma TV kama hivi nini. Yeah.
Ya, na wa mwisho hapa anaitwa Fatsat Deliana anakuambia tangia ufungue bendi umekuwa unatunyima sana uondo mashabiki zako. Shida nini? Bendi au?
Tunalifanyia hilo kazi na records zimeanza kutoka kama hivyo. Kuwa na subra. Subra ni jambo zuri na mambo mazuri hayataki haraka. Yeah.
Okay.
Na muendelee ku request nyimbo kwa radio na TV pia. Yeah.
Okay. Na mtazamaji wangu, naamini kabisa utakuwa umepata vitu vingi sana, na kwa hiyo ambaye umeniuliza swali basi utakuwa umejibiwa vizuri sana Banana Zoro. Twende mapumziko, afu tukirudi nitakwambia nini kinafuata. Tumerudi tena mtazamaji wa Tabibu TV. Kipengele kinachofuata sasa ni ile sehemu ya selfie ama kwa kizungu tunaita photo. Hapa ni ule wakati wa shabiki kwenda kupiga picha na msanii wake. Najua utajiuliza kwani tunapiga picha. Tunapiga picha kama kumbukumbu ili hawa watu wawili wapate kufahamu kuwa walikutana wakapiga story na vitu vingi sana. Twende tukatwange photo. Banana, nikushukuru sana kwa kuja studio za Tabibu.
Asante sana.
Asante sana, karibu tena kwa mara 50, mara 100.
Oh yeah, oh yeah. Asante sana.
Okay.
Shukran sana. Na nimejifunza mambo mengi hapa leo na nimefurahi. Show imeenda poa ya hii sio mara ya kwanza, sio mara ya mwisho, na tena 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 bwana Aliko
Michael Mabeta.
Michael Mwambeta.
Mopao.
Okay.
Haya kaka.
Aliko, nashukuru sana. Naamini umefurahi sana.
Shukrani sana. Sasa nimefurahi sana.
Okay.
Yeah.
Bwana, asante kwa shati mwanangu, hai. Nitapost baadaye.
Poa poa.
Na mtazamaji wangu, hadi kufikia hapo basi mimi sina la ziada. Nikushukuru sana kuchukua muda wako kuangalia kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Endelea kuangalia Tabibu, kwani hapa tuna vitu vizuri vizuri zaidi. Kuwa na siku njema na kwa heri.